Ili gari linachukiza tabule silitaki, ila cha kushangaza tayari limeshapaki. Lipo linasubiria tayari kila wakati, mi na wewe ndo abiria, kwani safari saa ngapi? Ili gari mimi alinivutii, liwe chafu ama safi, sio automatic gia na wala halina klachi, halina hata service, alifanyia ukarabati, ila ndo gari la mwisho na yeyote alimuachi. Kuna muda najiuliza ili gari liko vipi? Huyu aliyelitengeneza mbona kasahau viti? Halina hata usukani, halina hata mmiliki, na kelele zako za ndani kwa nje hazisikiki. Ili gari sio kwamba nalichukia, hata wewe haulipendi, na hata ukipewa lift ya kia Mungu haulipandi. Ili gari, ili gari, ili gari sijawahi kumwona mtu analisafisha, halina hata milango na siyaoni madirisha. Huzuni zinanijaa nikiona linakatisha, ukiliona liko simple ila kiukweli linatisha. Ili gari, ili gari siku zote huwa likosi abiria, na hata aliyelitengeneza alikumwacha pia. Niliwaambia halina viti sehemu ya kukalia, naye ilibidi alipande akiwa kalilalia. Ili gari, ili gari stori zake hakuna mtu aliyewahi kuhadithia. We kama uamini, katafute Wikipedia, katafute Google, katafute social media, ila safari ya mwisho anza kujiandalia. Ili gari, ili gari ukiliona jua msiba umetokea. Hata kama una nauri utayari kutembea, na hata watoto watundu huwa hawaji kulichezea, wala vibaka na wezi. Ili gari huwa hawaliibii spare. Ili gari, ili gari, ili gari halina breki. Ili gari halina breki na halijawahi kugongana, halina hata dereva, ni watu wanapishana. Akipasiwa mfupi utaona limeinama, na likienda spidi utasikia taratibu jama. Ili gari, ili gari, ili gari, ili gari alihitaji indicator liwashe kukata kona. Ili gari hatari, ogopa ukiliona. Halina plate number lakini utaisoma. Gari ni gari, ila ili gari ni noma. Waovu watapanda na hata wema watapanda. Halina speed meter, usiofie mikanda. Ili gari halichagui, utasema jiko la shamba, halichagui mnene, halichagui mwembamba. Ili gari lengo sio kulisifia, nataka uelewe kwamba mimi na wewe ndo abiria, na sare tutavaa sanda. Ili gari na shangaa linatembea halina hata tairi, na sijawahi kusikia kuna abiria amegairi. Ili gari lina siri aijuae msafiri, na alichagui masikini, alichagui matajiri. Ili gari kuna muda najiuliza, huyu aliyelitengeneza hivi aliwaza nini? Maana gari ni la ajabu, halina hata injini. Nimekumbuka nishaliona mjini, nishaliona kijijini, na hapo ndipo nikakumbuka linapaki msikitini. Ili gari, ili gari, ili gari alichagui, ili gari alichagui, ili gari alichagui wauni wala mashehe. Ili gari alichagui wali wala vijana bale. Ili gari alichagui babu wala bibi kizee, uwe shalo uwe tozi nyangema upedeje. Ili gari sisi wote tutalipanda kwenda safari ya kiza, na hizo Prado unazomiliki labda zitakusindikiza kwenye safari ya mwisho. Kila mmoja atalipanda ili gari kwenye safari ya mwisho kuisubiri parapanda. Amen. Thank you, Magambo.
Gari.
Introduce basi watu wakujue au?
Naitwa Magambo. Natokea Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, TASUBA.
Yes.
Yes.
Uko na naona uko na Kasuku. Kasuku yuko Kasuku. Unamuona Kasuku?
Kasuku anafukuzia milioni 10 kama kawaida.
We! Wow. You know, I keep wondering, hivi kitu gani kina go on in your head? No, it's a question I actually want an answer to.
Anacheka.
No, as in, unajua you are very deep, eh? Una deep, you are so deep, mpaka mimi, you got me confused. And every time performance yako inakuwaga na message to society, and to me that's a plus, always. Mpaka leo nilikuwa nasema sijui utafanya nini tena. And again, you always get me and get me. So, amazing, brilliant. Well done.
Asante.
All right. Yeah, performance ilikuwa vizuri. Mistari ilikuwa mirefu kidogo, inahitaji muda kidogo pia kuicatch. Mimi ninavyoona kama mistari ingekuwa mifupi with the same heavy punch, even more heavy punch, ili sababu imekuwa imeenda mirefu. Kwa mfano mimi hapa ukiniuliza kuna vitu vichache sana vimenikaa akilini, lakini kama ingekuwa imefupishwa kidogo, ina maana ningekuwa nimechukua vitu vingi vya muhimu nimevishika akilini. Hata kama ingekuwa labda ni kitu ambacho kimeenda tuseme kwenye media, kiko hewani, ni kirefu, kingenichukua sana muda paka kuna vitu baadhi labda ungeniacha. Sasa nilikuwa nadhani kwamba labda vingekuwa vimefupishwa, lakini viko katika, unawekea mkazo kwenye vitu fulani fulani sehemu fulani. Lakini awesome performance ilikuwa poa, na napenda jinsi ambavyo tunavyokuambia kwamba ubadilike na unabadilika, unakuja na ideas tofauti. Tumefika kwenye finali, so kama utapata nafasi ya kuendelea kwenye mashindano, kama hapo na idea nyingine kalikali, au vipi?
Asante.
Ah, poa.